Mtazamaji, wakati vita ikiendelea huko nchini Ukraine ambapo Russia na majeshi yake wameivamia Ukraine katika eneo lao, katika nchi yao, ndege kadhaa, vifaru kadhaa pamoja na wanajeshi wameingia Ukraine na wanaendelea kuwatandika wa Ukraine, kitu ambacho wengi wamekiona ni uonevu, lakini wengine wamesema ni sahihi. Lakini mataifa ya Ulaya, NATO pamoja na mataifa yenye nguvu duniani ikiwemo Marekani, Canada, Australia na Japan yameshindwa kuingilia mzozo huu, yameshindwa kupeleka majeshi kwenye mzozo huu kama ilivyokuwa sehemu nyingine. Kilichowatisha zaidi ni nguvu na uwezo wa kivita wa Urusi, ambapo kujiingiza katika vita hiyo ni kama kupigana na Urusi, kitu ambacho huenda wanaweza wakashinda, lakini watakuwa nao wamepata madhara makubwa sana. Hapa unaendelea kuona nguvu ya kivita ya Urusi na vifaa vya Urusi vya kivita vikitupa makombora. Huo ni uwezo wa aina yake. Magari maalum yakitupa makombora ya masafa marefu na mafupi, lakini kwa kasi isiyotabirika. Ukivamiwa kwa namna kama hii hapa, ni vigumu kuchomoka hata kama una ndege au una chochote. Kabla sijaanza kukueleza nguvu kamili ya Urusi, ni kuhamishe tu vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine ni vita ambapo Urusi ametumia nguvu ndogo kabisa katika eneo la Ukraine. Wataalamu wa masuala ya kimataifa wanakuambia Urusi ametumia 14% tu ya nguvu yake pale Ukraine, na kwamba angetumia nguvu yote, maana yake angetumia mpaka meli za kivita, angetumia mpaka majeshi ya kijasusi, angetumia mpaka silaha za maangamizi, silaha za mionzi, silaha za nyuklia na kadhalika, vitu ambavyo vyote Ukraine hana. Silaha za mionzi, za maangamizi, za nyuklia, za nini, vyote hana. Ameamua kutumia silaha za kawaida, na ndiyo maana Russia anaita tukio hili kama operation maalum, japo dunia au Marekani na washirika wake wametufanya tuite vita. Hebu endelea kuona vifaa vya kivita vya Urusi vyenye nguvu, wakati nikiendelea kukuambia Urusi ni nani na ana nguvu gani. Hapo nyuma miaka 1917 Urusi alikuwa taifa ambalo lilikuwa la kawaida sana. Kukatokea mapinduzi yaliyoitwa mapinduzi ya Kibolshevik au Bolshevik Revolution. Hapo ndipo ikazaliwa Russia ya sasa, Russia yenye nguvu, Russia ambayo ilikuja ikapambana, ikashindana, ikashiriki vita za dunia na kuwa moja ya watu waliomwangamiza Adolf Hitler na kumaliza vita za dunia. Baada ya vita vya dunia, Russia alikuwa ni mkomunisti na Marekani alikuwa ni bepari, yani mkapitalisti. Kulikuwa na ushindani wa kiideology kati ya communism na capitalism, yani ukomunisti na ukapitalisti. Marekani alishawishi nchi nyingi zaidi kujiunga na ukapitalisti na Urusi alishawishi nchi nyingi zaidi kujiunga na ukomunisti. Mataifa mengi ya Ulaya Mashariki ikiwemo Ujerumani, Hungary, Slovenia, Ukraine, Kazakhstan, lakini pia Czech, Slovakia, lakini pia mataifa ya Poland na mengine mengi yaliyoko Ulaya Mashariki yalikuwa ni sehemu yaliyokubali kujiunga na Urusi. Kisha hapo wakaunda nchi moja yenye nguvu zaidi duniani na kubwa zaidi duniani iliyokuwa ikijulikana kama United Socialist Soviet Republics, yani USSR. Taifa hilo la USSR lilikuwa na nguvu na liliogopwa na kila nchi duniani. Hakuna nchi iliyojaribu kupeleka pua yake mbele ya taifa la USSR. Kwa wakati huo ndio lilikuwa world superpower. Marekani aliogopa na kutetemeka. Uingereza aliogopa na kutetemeka. Ujerumani alikuwa sehemu ya taifa hilo, alikuwa sehemu ya USSR. Kwa hivyo hakukuwa na nchi free ya Ujerumani, badala yake kulikuwa na sehemu ya USSR, isipokuwa Ujerumani ya Magharibi yenyewe ilikuwa ikijitegemea. Ufaransa aliogopa na mataifa mengi yalimwogopa USSR. Ilimlazimu Marekani kutumia mbinu nyingi kuhakikisha USSR inavunjika. Mwaka 1991 Marekani kwa mbinu zake nyingi chini ya rais aliyekuwa dhaifu zaidi Mikhail Gorbachev, Urusi Ikabaki nchi pekee ambapo nchi zilizobaki zote zikaamua kusambaratika kwenye umoja wa USSR na hivyo likawa taifa la kawaida zaidi. Mtazamaji, unachoendelea kukiangalia saizi ni mitambo ya kulinda anga inayoitwa S-300 na S-400. Mitambo hii ikiwekwa kwenye nchi kama Tanzania, unatangaza no fly zone, kwa maana chochote kitachoruka angani basi kinadunguliwa na kinaweza kuonwa hata kikiwa kilomita 2000. Hiyo ndio mitambo ya S-400 na S-300. Inaitwa SAM, Surface to Air Missiles. Tunaendelea kumfahamu Urusi na nguvu yake. Baada ya kuvunjika kwa USSR, Urusi alibaki taifa duni kisha likaanza kuinuka tena. Wakati huo rais wa sasa Bwana Vladimir Putin, yeye alikuwa ni moja ya maajenti wa idara za usalama za KGB na FSB, yani Federal Security Bureau. Idara ya KGB inahusika na ikulu ya Urusi inayojulikana kama Kremlin. Iliendelea kuhakikisha usalama wa taifa hilo na kuhakikisha taifa hilo linaendelea kubaki na nguvu. Hata mataifa mengine yalipojiondoa, vitu vingi vya msingi yakiwemo silaha zenye nguvu pamoja na viwanda vya silaha za kivita basi vilibaki katika nchi ya Urusi. Baadhi vilienda kwenye baadhi ya hizo nchi ikiwemo Belarusia, Kazakhstan pamoja na Ukraine, lakini pia Urusi aliendelea kubaki na urafiki na mataifa hayo. Nini kikapelekea vita kati ya yeye na Ukraine? Katika mataifa yote, Ukraine ndiyo moja ya taifa ambalo lilibaki na viwanda vingi zaidi vya silaha, na Urusi aliweka urafiki wa karibu na ushirikiano wa karibu sana kati ya yeye na Ukraine. Lakini wakati huo huo aliweka ukaribu kati ya yeye na Kazakhstan. Kwa upande wa Urusi na Kazakhstan ilikuwa ni katika ushirikiano wa masuala ya anga, na mpaka leo Urusi anaporusha vifaa vya kianga kwenda nje ya dunia au kwenda katika kituo cha anga cha kimataifa, the International Space Station ISS, hutumia kituo cha Baikonur kilichopo katika nchi ya Kazakhstan. Lakini katika masuala ya vifaa vya kivita na ulinzi, basi viwanda vingine vingi vilibaki katika nchi ya Ukraine. Viwanda vya kutengeneza bunduki za AK-47, bunduki maalum duniani aliyogundua Mrusi Kalashnikov, lakini pia viwanda vya kutengeneza ndege za kivita za Antonov, lakini pia viwanda vya kutengeneza vifaru za kivita na baadhi ya viwanda vya kutengeneza makombora vilibaki Ukraine mpaka wakati huu. Urusi alikuwa anahitaji Ukraine abaki rafiki au viwanda hivyo virudi katika nchi yake ili Ukraine asiibe teknolojia hiyo, kwa sababu alikuwa anahofia mataifa ya magharibi yataipokea na kuijua teknolojia yake ambayo ameificha kwa miaka mingi. Ikumbukwe hata teknolojia ya anga ambapo Marekani hulazimika kununua roketi za kurusha kwenda nje ya dunia au kwenda katika vituo vya anga vya kimataifa, huzinunua kutoka kwa Urusi kwa sababu teknolojia hiyo Mrusi anayo na ameificha. Roketi za RD-18 pamoja na NK-33 ndio roketi pekee zenye uwezo wa kuenda na kuwa na uhakika, yani accuracy, kukifikia kituo cha anga cha kimataifa, lakini pia kwenda nje ya dunia. Hata hivyo, Urusi ndiye aliyekijenga na kukianzisha kituo cha anga cha kimataifa. Mwaka 2014 kulitokea mapinduzi ambapo rais aliyekuwepo Viktor Yanukovych nchini Ukraine alipinduliwa kwa nguvu ya Marekani kusapoti pamoja na Umoja wa Ulaya. Urusi alichukizwa. Baada ya hapo aliingia Rais Petro Poroshenko ambaye pia hakuwa mtu mzuri kwa Urusi. Baadaye aliingia Zelensky Volodymyr ambaye yeye ndio alitengeneza sera ngumu zaidi kwa Urusi na kufanya Urusi kuona hafai. Urusi inasema Volodymyr Zelensky anatakiwa aachie madaraka kwa sababu hana uhalisi kwenye madaraka na pia ni kama kikundi cha wahuni walioshika serikali. Lakini zaidi Urusi anasema Ukraine haitakiwi kujiunga na majeshi ya umoja wa kujihami ya nchi za magharibi, yani NATO. Lakini pia Ukraine haitakiwi kuwa na silaha kali kama za nyuklia pamoja na silaha za makombora ya masafa marefu. Lakini pia Ukraine inatakiwa itambue kwamba yeye ameimega Crimea na ni sehemu yake, na Ukraine inatakiwa iwaache huru majimbo ya Luhansk na Donetsk.
Hivyo vyote Ukraine anavikataa, Umoja wa Ulaya pia unavikataa, Marekani anavikataa, na mataifa rafiki wa Marekani pia wanavikataa, ikiwemo Japan, Australia na Canada. Urusi anasema kwa kuwa amekataa basi nitatumia nguvu, hakuna namna nyingine iliyobaki. Ndipo Urusi akaingiza majeshi na kuivamia Ukraine. Mataifa hayo yote yanafahamu nguvu ya Urusi na ndio maana hayako tayari kuingia kumsaidia Ukraine kwa sababu yatakuwa yanapigana na Urusi. Ingekuwa ilivyokuwa Syria waliingia, ilivyokuwa Libya waliingia, ilivyokuwa Mali waliingia, ilivyokuwa Afghanistan waliingia, ilivyokuwa Iraki waliingia, lakini pia ilivyokuwa Somalia waliingia, lakini si hapo kwa Ukraine sababu Urusi ameweka mkono. Kumbuka walivyoingia Syria walifanya vibaya sana. Alivyokuja Urusi aliwaondoa na kuhakikisha kwamba wanashindwa kufanikiwa mpaka leo. Rais wa Syria Al-Bashir yuko pale, Al-Assad yuko pale na anaendelea kuitawala Syria kwa nguvu ya Urusi. Hicho kinawathibitishia moja kwa moja kwamba kwenda kupambana na Mrusi ni kama muda mwingine ni kama kukubali kushindwa au kujidhalilisha au kuwa tayari kwa vita hata ya tatu ya dunia ikihusisha hata nyuklia. Hicho Umoja wa Ulaya hauko tayari kwa sasa, na Marekani pia haiko tayari kwa sasa, na hicho ndicho kinachofanya Urusi aendelee kung'ang'ania, na kwa namna yote Urusi atahakikisha kwamba Ukraine aidha inakubali kusalimu amri au anaiacha wakati haina kiwanda chochote cha silaha za kivita na haina uwezo wowote wa kiuchumi au kivita kumfanya yeye atishiwe, na kwamba pia atakuwa ameshaingiza au amefanya majasusi wengi wamejiingiza kwenye majeshi ya Ukraine. Kwa hivyo kujihakikishia taarifa zozote za hatari yoyote ambayo Ukraine anaweza akaisababisha kwake yeye kama Mrusi. Na kwa kifupi, hiyo ndio nchi ya Russia jinsi ilivyoanza, ilipofikia na ilichokifanya na malengo yake. Hebu tuambie wewe unafikiri kwa baada ya kujua hivyo vyote, Russia yuko sahihi kuhakikisha Ukraine anabaki hana silaha na hawi hatari kwake au la? Na hata kama yuko sahihi, unafikiri yuko sahihi kumpiga? Lakini kama hayuko sahihi, unafikiri angefanya nini wewe kwa mtazamo wako? Wakati ukituambia kwa njia ya maoni hapa chini ya video, usisahau kugonga like na kusubscribe.